Dada Maria, nchi yetu tuna matatizo kubwa sana. Tuna matatizo kubwa sana ambayo nadhani inahitaji kila Mtanzania kutafakari namna gani anatakiwa tukatoe gharama ya damu zetu na uhai wetu kwa sababu ya taifa hili. Dada Maria, mimi nadhani ni wakati sahihi kwa sababu mimi 2020 kwenye kampeni ya 2020 nilishawaambia watu wa Ngorongoro, na ndio klipu zilizokuwa zinatembea kipindi kile, ni kama Mungu alinionyesha maono. Niliwaambia watu wa Ngorongoro, jamani, nyie kwa miaka 60 haikuwezekana kufanya mageuzi yoyote Ngorongoro ndani ya CCM. Leo mnaambiwa kwamba mkihama kwenda Chadema mtaondolewa. Hata leo
Okay, ni King, yes, King David ndio aliwasha.
mnanisikia?
Naomba uwe makini na mic yako King David. Endelea Ole Pose.
Okay, sawa. Nikawaambia mnapoendelea kuichagua CCM, ninawaambieni kwamba msije mkaona kama Mungu amewatelekeza. Nikawaambia actually kipindi hicho nilipigania haki ya watu kwenye masuala ya TASAF na kitu kingine kwa viongozi wa CCM kula hela ya TASAF, kwamba kunusuru kaya maskini
Shangazi samahani, mimi sisikii chochote, naomba nitoke afu utanirudisha samahani.
Nani amewasha? Haya, King David, bye. Ehe, endelea Ole Pose.
Kukawa kwenye ile swala la kutetea wale kaya maskini ambayo imetajwa na TASAF kwamba wanatakiwa kunusuru kaya maskini, wao kwa miaka karibia yote walikuwa wanapewa shilingi 15,000 na 20,000. Sasa niambie, kwenye dunia gani 15,000 utakuwa umemnusuru kaya maskini? 10,000 unatoa kwa kaya 15,000. Nilipotoa malalamiko makali na kuonyesha waliokuwa wananufaika na ile fedha, wananchi wakanielewa. Lakini kwa bahati mbaya sana, wakati wa Magufuli uchaguzi wote uliporwa. Lakini mimi nirudi kwenye mada ya leo. Maandamano ya Ngorongoro yanatakiwa kutuonyesha kwamba nguvu ya umma ni inaweza ikaleta matokeo isiyotegemewa. Kwa miaka mitatu nzima haikuwahi kuwezekana katika kufanya mjadala yote, kufanya dialogue yote, kuonana na Majaliwa, kuonana na mawaziri mbalimbali, kuonana na kina Wazira, kuonana na kina Kikwete, kuonana na wahusika wote, mpaka wanapelekewa asali ya milima ya Ngorongoro na wazee wa mila, mzee Kikwete, ili akawakutanisha na mama, mpaka wakaenda kuonana na shehe mkuu wa Zanzibar, akawaunganisha na Rais Mwinyi ili awaunganishe na Samia. Samia alikataa kata kata, alikataa. Lakini vile vile kupitia mfumo zote za chama Samia amekataa kata kata. Kwenye nguvu ya umma Samia amekubali kukaa meza moja na wananchi wa Ngorongoro ili wakatatue na kujadili mustakabali ya jimbo lao na ardhi yao. Kwa nini? Sio hiari. Lakini watu wa Ngorongoro wamefanikiwaje kuingia barabarani? Watu wa Ngorongoro walijua kwamba maaskari gemu wapo na ni wengi na ni maelfu ya maaskari gemu. Wanajua kwamba wale wa usalama wa taifa ambayo wako pale wanaenda kuandikisha watu sijui kufanya kitu gani, na wanajeshi wa JWTZ wengine wapo, lakini waliamua kutoa uhai wao ili watengeneze maisha ya watoto wao ya kesho na ya kwao wenyewe. Sasa dada Maria, kuna jambo moja. Wakati watu wa Ngorongoro wanataka kufanya maandamano, tulikataa mara ya kwanza kabisa, na kuanzia mwanzo tulikataa kwamba wanasiasa hawawezi wakatunufaisha chochote.
Kwa hiyo swala la kwanza la sisi wanaharakati na watu wanaopenda haki wote ni kuwaambia wananchi kwamba wanasiasa kuanzia mbunge mpaka mwenyekiti wa kijiji anatakiwa asifahamu kinachoendelea na watu wote wasuse. Na ndicho kilichofanyika. Kama wangeshiriki tusingefika tulikofika. Na ndio maana unaona dada Maria, waliokuwa mbele ni watu wote wanaoweza kuongea na kufikisha malalamiko ya wananchi wa Ngorongoro, kwa sababu sio watu wanaolinda vyoo vyao. Sasa mimi nataka niende kwenye point. Kama tunahitaji kufanya maandamano, usiangalie ni nani atafika kwenye point, nani atafika kwenye venue, wewe nenda. Tusije tukasema kwamba unavizia Olepose umuone na mimi Olepose namvizia Maria nimuone. Huo hiyo sio usubutu. Usubutu ni kwamba uende kwenye venue, awepo mtu asiwepo mtu, umekubali kutoa uhai wako kwa sababu ya taifa lako, regardless of what, kwamba wewe ni umekufa mwenyewe. Hata mkienda 100 unaweza ukafa wewe mwenyewe. Kwa hiyo katika mazingira kama hii, mimi nafahamu vizuri sana kwamba makesi mbalimbali tunayobandikiwa, tunawindwa si kwa sababu tumekuwa majangili, si kwa sababu tumekuwa magaidi, ni kwa sababu ya kutoa ni kwa sababu ya kutoa mawazo mbadala namna gani nchi yetu inatakiwa kujengwa. Na mimi nasema hivi, nilishasema dada Maria, nakumbuka kama nafikiri na wewe utakuwa unakumbuka, nilisema namna pekee ya kubadilisha Tanzania ni kuingia kwenye jiji la Dar es Salaam na kusimamisha kwa siku isiyojulikana mpaka katiba mpya itakapopatikana, au kuingia Dodoma kuelekea Chamwino, ikulu aliyopo Samia. Huwezi kuwa mpigania haki ya kutafuta haki ya taifa alafu wewe unaenda kuzunguka kwenye majiji ya Arusha na ulete disturbance kwa watawala. Lazima ulete usumbufu. Kama ni watu kufa mfe, lakini haki ipatikane. Hiyo ndio kupigania haki. Hii haki ya kwenda kuzunguka unarudi umechoka ni kufanya mazoezi ya kupunguza tumbo, ni kufanya mazoezi ya kupunguza mwili, ni kuchoka. Sijui dada Maria bado unanisikia?
Na kusikia Olepose na muda umekimbia kidogo, labda tuanze kuhitimisha.
Okay, sawa. Mimi niseme jambo moja. Mimi nafikiri jambo la msingi, ukiwa ulipo anza kuondoka kufika Dar es Salaam. Kwa Watanzania waliopo nje ya nchi, Kenya, hata Burundi ambapo hakuna demokrasia kabisa, hata Rwanda, andamaneni kufika kwenye mabalozi ya Tanzania kwa siku ya tarehe 23 kuhakikisha kwamba nchi yetu, dunia itatambua kwamba Watanzania wamechukia na wamechukia mauaji ya watu wao, lakini vile vile pia wamechukia, lazima wale watu wapatikane, lakini lazima kina Soka wapatikane. Kwa nini tunasema lazima kina Soka wapatikane, tuwadai kwa damu? Ni kwa sababu jeshi la polisi hatukuwahi kuandamana wakati Ben Saanane alipotea. Ben Saanane sio mbuzi, sio ng'ombe. Alishawahi kusema Lema hata bungeni, ni kwamba Ben Saanane ina maana kwamba hakuwa na haki ya kuishi. Amechunguzwa, kuna mtu anayeshikiliwa. Ukiondokana na Ben Saanane, Azory Gwanda, Alphonse Mawazo na wengine wote ambayo wameuawa na serikali hizi, ambayo ikishaondoka serikali madarakani anasema mimi sikutenda. Lakini vile vile dada Maria, mimi niwakumbushe jambo moja ambayo nyewe hamjui. Huyu mama amerithi nafasi ya Magufuli, hakujiandaa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kawaida mrithi mali, yule anayerithi mali, hata anayerithi mirathi ya mali ya baba yake, huwa anaweza akafanya starehe ya anasa kwa sababu hajalitolea jasho ile mali. Ndio maana leo angalia watu wote wanaorithi vyeo, angalia watu wote wanaorithi vyeo, aidha kwa kufa mtu, kwa mtu ambaye hajatolea jasho kitu chochote hawezi kuwa na thamani naye. Kwa hiyo Samia hajatolea jasho nafasi, Amepata kwa sababu amerithi. Ndio maana leo anaendelea kufanya bla bla, kusema kwamba eti ni mtu mmoja kafa. Kufa kupo tu, kufa kupo tu. Serious, like serious. Leo wamemkamata Jacob. Kukamata Jacob, wanamwambia kwamba kwa nini umesema yule mtu ni mtekaji? Jamani, mimi mtu ambaye ametuhumiwa na watu wengi, serikali wanampongeza yule mtu, wanamlinda kwa gharama yote kwa sababu ametimiza kazi aliyopewa. Samia ameonyesha moja kwa moja na serikali yake imeonyesha moja kwa moja kwamba swala la hawa wanaoteka watalindwa na Ikulu, watalindwa na serikali. Ndio maana amepelekwa mahakamani yule mtu na serikali, hakupelekwa na yule askari aliyotuhumiwa. Asante sana dada Maria.
Asante.